Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Je, wewe ni mgeni kwenye ulimwengu wa urembo na kujipamba? Yaani, unapenda makeups lakini hujui uanzie wapi? Usijali, Urembo na Princess Zey tunajua kile unachohitaji. Katika video hii utajifunza namna rahisi ya kufanya makeup hatua kwa hatua. Kumbuka, makeup ni mwanga unaoangaza thamani yako na inakusaidia kujiamini zaidi. Tunaanza. Utaanza kwa kupaka mafuta unayotumia kila siku kupaka usoni mwako, na ili ufanye makeup inatakiwa uso uwe umeshanawa, yani uso uwe msafi. Tunapaka mafuta ili kuupa uso unyevunyevu. Kisha itatakiwa uwe na wanja. Wanja wangu hapa una pande mbili, na wanja wako inatakiwa uwe umeuchonga, uchongeke vizuri. Kama hauna wanja wa pande mbili, tafuta wanja wa brown na mweusi. Uwa brown una kazi yake na mweusi una kazi yake. Kisha tutaenda kuchana nyusi zetu. Hii ndiyo hatua ya kwanza. Utachana nyusi zako aidha kwa mswaki au akakabrashi ka kwenye wanja. Chana nyusi zako vizuri ili unavopaka wanja uweze kupaka kwa uzuri. Na hata kama wewe sio fundi wa kupaka wanja vizuri, kwa kuzingatia hizi hatua naamini utaweza kupaka wanja wako. Ukishachana nyusi zako vizuri, unazitengeneza kulingana na muonekano wake. Baada ya hapo, unatakiwa sasa uwe na wanja wa brown. Naomba unitazame kwa umakini hapa ninavyofanya. Wanja wako wa brown. Kwa nini tunatumia wa brown? Kwa sababu uso wetu nyusi waga sio nyeusi sana, ila kama una nyusi nyeusi sana unaweza kutumia wanja mweusi, lakini nyusi za Watanzania wengi sio nyeusi sana. Kwa hivyo utakuwa unarudishia umu kwenye nyusi zako. Hii ni makeup rahisi, yani kwa hata ambaye hajui kufanya makeup au hata ambaye hapendi kupaka wanja na ukaonekana vizuri, anaweza akatumia hii njia. Kwa hivyo utakuwa unarudia wanja kulingana na mkao wa nyusi zako. Unaukolezea, yani ule wanja unafanya kuukoleza kwenye nyusi kama hapa ninavyofanya. Naomba unitazame kwa makini. Baada ya kumaliza, inatakiwa uandae wanja wako mweusi. Huu wanja mweusi tunaupaka juu ya jicho ili kulipa jicho muonekano mzuri. Utapaka kwa juu ya jicho kama hapa ninavyofanya. Kuwa makini usije ukajichokoa. Unafumba jicho kidogo alafu unapaka kwa juu yake. Kinachofuata inatakiwa uwe na rangi za macho. Hizi rangi za macho unatakiwa uchukue ambayo haiangazi sana kutokana na rangi yako ya uso. Kwa hivyo kama unaanza kupaka makeup kwa mara ya kwanza, rangi nzuri kwa mtu mweupe ni rangi ya gold. Kwa hivyo utakuwa unapaka umu juu ya jicho kama hapa ninavyofanya. Naomba unitazame kipenzi changu, naamini utaelewa. Utapaka jicho lako vizuri kwa kuzingatia muonekano wa jicho. Na upande wa pili utafanya hivyo hivyo. Baada ya kumaliza, inatakiwa utumie wanja mweusi chini ya jicho tena, Lakini sio jicho lote. Unapaka hapa mwanzoni tu. Unapopaka hapa mwanzoni inaleta muonekano mzuri zaidi. Ukipaka jicho lote, kwa kuwa umeshapaka juu, ukipaka jicho lote tena kwa chini italeta muonekano wa kukaza zaidi. Pia tunaenda kupaka maskara. Maskara inasaidia nyusi zishikane, zionekane vizuri zaidi. Kipenzi changu, unavyoendelea kupaka maskara, naomba usisahau kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vingine vingi na vizuri zaidi. Tunaendelea. Utapaka maskara yako vizuri, angalia maskara isikuingie machoni. Na upande wa pili utapaka maskara yako kwa utulivu, usiwe na haraka. Baada ya kumaliza kupaka maskara, inatakiwa uende kupaka lipstiki. Na namna rahisi ya kupaka lipstiki ni tunapaka kidogo kama hapa nilivyofanya, kisha unatakiwa uwe na poda yako nyeupe. Utachukua poda kidogo, utaenda kupaka pale ulipopaka lipstiki. Kisha utaminyaminya lips zako ili ipande juu na chini lipstick yako hiyo, ambayo baada ya hapo utaenda kuongeza rangi ambayo unapaka kwenye macho, lakini utaongezea kwenye mdomo rangi inayoangaza kidogo ili lips ziwe zimeangaza namna hii. Kisha utaminyaminya ili lips za juu na za chini zipate rangi sawa. Utachukua wanja wako wa brown na utaweka mipaka kwenye mdomo wako, yaani kwenye zile lips juu na chini kuna hapa mwisho wa mdomo, kwa hiyo ndipo utakapokuwa unapaka huu wanja wako wa brown. Unaweza ukapaka pia mweusi, lakini mweusi utaonekana sana. Kwa hivyo paka wanja wako wa brown. Utapaka wanja wako wa brown kwenye hii mipaka ya mdomo, mwisho wa lips kama hapa ninavyofanya. Kwa juu utafatisha lipu ilivyokaa ya juu, kisha ukienda na chini utafatisha kwa chini, ila kwa chini inatakiwa ukoleze zaidi pale mwanzoni mwanzoni, kwa kuwa lipstick haikufika hadi huku mwanzoni mwanzoni. Baada ya kumaliza utaminya kidogo ili zote ziendane. Baada ya kumaliza inatakiwa uwe na poda yako. Poda utaangalia namba ya poda kulingana na rangi ya uso wako. Kwa rangi kama yangu napaka namba 1. Kwa hivyo utapaka poda yako vizuri, na kwa mara ya kwanza usirundike sana, paka juu juu. Halafu utakuwa unarudia kupaka tena na tena. Hakikisha poda inaendana na sura yako ili usijibadilishe sana uso wako. Utapaka shavu la kushoto na la kulia kwa kuzingatia sehemu ulizopaka makeup usiziguse. Kama hapa ninavyopaka mdomoni nakuwa nimeufumba mdomo ili nisiingie kuharibu nilichokipaka mdomoni. Na kwenye macho hautakiwi kupitisha makeup yako, usiguse upande wa machoni. Palipobaki utapapaka vizuri mpaka pote papate muonekano unaowiana.
Kisha tutaenda kuchonga pua ili pua yako ionekane vizuri. Pua inaongeza muonekano, kwa hivyo utaipaka poda nyeupe lakini kwa mbali sana. Na kwenye kupaka hapa tumia kablashi. Paka kwa mbali sana, usigandamize poda nyingi. Utapaka kisha utakuwa una blend, yani unaisawazisha poda yako. Hii inaongeza muonekano wa pua kuchongoka vizuri zaidi. Na hii ndiyo final look. Usisahau ku-subscribe, ku-like, ku-comment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.